Yesu?
Hakuna.
Hebu tukae. Mmechoka. Haleluya.
Amen.
Mmechoka.
Amen.
Mwili unahitaji uoge, uwe safi, maana mwili umechoka.
Amen. Amen. Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Hebu njoo shike kipeperushi hiki nisomee. Hebu mchukue kipeperushi hiki, kitaleta manufaa kwenye nyumba zenu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kitaleta nguvu na baraka. Tumeandika haraka haraka, kwa hiyo kikosa tumeenda haraka haraka. Haleluya.
Amen.
Muongeze Yesu makofi marudi. Mpe tena Yesu makofi ya nguvu. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Leo tuko ndani ya mwezi wa sita.
Amen.
Mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Sita.
Mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Mwezi wa sita.
Amen.
Mwezi wa baraka.
Amen.
Mwezi wa maendeleo.
Amen.
Mwezi wa ushindi.
Amen.
Mwezi wa uweza.
Amen.
Mwongeze Yesu makofi marudi. Ndani ya mwezi huu ninahitaji mkiona ukibarikiwa, biashara yako ikiinuka, kazi zako zikiinuka, watoto wako wakirudi nyumbani.
Amen. Amen. Amen.
Shetani ameshindwa.
Amen. Kwa jina la Yesu wa Mkombo.
Hata kama wamechukuliwa na upepo wa shetani, watarudishwa nyumbani.
Amen. Amen.
Hata kama wamechukuliwa na upepo wa tamaa, watarudishwa nyumbani.
Amen.
Hata kama wamechukuliwa na mawazo yao, watarudishwa nyumbani.
Amen. Amen. Amen.
Ongeze Yesu makofi marudi. Tutaenda kujifunza somo linasema chakula cha mwezi wa sita. Chakula cha mwezi wa sita. Soma.
Chakula cha mwezi wa sita. Yesu amkomba atukuzwe makuhani wa Kristo.
Amen.
Amen.
Kutoka 12 mstari wa 15 hadi wa 16, nasoma kwa jina la Yesu Mkombo.
Amen.
Amen.
Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7.
Ehe.
Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa. Kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya saba, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na Israeli.
Ehe. Haleluya.
Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Mkombo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Mkombo.
Mungu anawazuia wana wa Israeli akiwaambia msile chakula chenye chachu katika siku yenu ya kwanza.
Amen.
Hebu muongeze Yesu makofi marudi.
Amen.
Mjichunge na chakula chenye chachu.
Amen.
Mjichunge na chakula chenye chachu.
Amen.
Mungu anawazuia wana wa Israeli wasile chakula chenye chachu.
Amen. Amen.
Hebu muongeze Yesu makofi tena. Nia ya Mungu kuwazuia chakula chenye chachu ni kwamba wasichachuke, wasiharibike, maana wao ni donge safi lisilokuwa na chachu. Hebu muongeze Yesu makofi tena.
Amen.
Soma.
Siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu, na siku ya saba kutakuwa kusanyiko takatifu. Haitafanywa kazi yoyote katika siku hiyo, isipokuwa kwa hiyo ambayo kila mtu hana budi kula, hiyo tu ifanyike kwenu. Nanyi mtaitunza ile sikukuu ya mikate isiyochachwa, kwa kuwa katika siku hiyo hiyo mimi nimeyatoa majeshi yenu katika nchi ya Misri.
Isiyo chachu. Ehe.
Kwa hiyo mtaitunza siku hiyo.